Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wote ambao mnampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyemtuma mkombozi duniani, ambaye mpaka leo tunalitukuza jina la Baba Mungu Mwenyezi ambalo alikuja nalo mkombozi wetu Yesu Kristo. Na wote ambao mna nia njema na kuweza kuepuka hasara ya dunia hii ambayo itakwenda kupata ulimwengu huu kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, basi ni wakati wa kusikiliza habari hizi kwa makini mwanzo mpaka mwisho, zikusaidie uweze kuepuka hatari inayokuja katika dunia, kwa maana uwezekano wa kuepuka upo, na uwezekano ni mmoja tu, ni kabla hujaondoka katika hii dunia, hakikisha umefanya urafiki na Yesu aliyetangazwa kuwa ndiye Mwokozi wa watu wanaokusudia kurudi kwenda kuishi katika uzima ule wa milele katika maisha ya rohoni pamoja na Mungu muumba mbingu hii na nchi. Hakuna mlango mwingine wa kurudi katika kusudi la Mungu. Hakuna njia nyingine ya kwenda kukutana na Mungu na kukaa mahala Mungu alipo. Roho zetu sisi haziwezi kufika hapo isipokuwa hiyo roho imepatana na Yesu ikiwa duniani. Ole wako ambao hujampata Yesu, ole wako ambao umemkataa Yesu, ole wako ambao huna mpango kuwa na Yesu. Lakini heri yako wewe ambaye umempata Yesu, heri yako wewe ambaye unapanga kumpata Yesu, heri yako wewe ambao utaondoka ukiwa na Yesu, kwa sababu tumepewa link. Unajua, ili uweze kupata kuingia katika grupu fulani huwa kuna kitu kinaitwa linki ya kwenda kufika kwenye group. Hakuna mtu anaweza kutumia akili zake na ujanja wake akafika mbinguni. Linki tuliyopewa ya kwenda kumwona Mungu ni Yesu aliyekuja kwa ajili ya kusudi moja la kuokoa mwanadamu. Nasema hivyo na kwa sababu hiyo ninakwenda kuleta ujumbe ambao ndio ninakusudia leo uende ukaguse maisha ya maelfu. Kwanza niwape taarifa hawa watu wa Facebook na Meta, kwa sababu wanaelewa, ndio maana wanatufanyia vituko wanapotufanyia. Meta wamenizuilia, wamenifungia kusambaza video zangu, amini, wamenifungia kuzibusti zile video. Nilipojaribu kufuatilia ni kwa sababu gani, ati kwa sababu nimeambiwa tarehe 4 Aprili kuna ujumbe umeviolate maisha ya watu wengine. Sasa nikaenda kwenda kucheki ule ujumbe. Nadhani utaona, ingia kwenye link ya Nabii wa Ishara Tanzania, I mean page ya Nabii wa Ishara Tanzania, utaona kilichonifanya wanifungie ati nisiwe na watu wengi wanaonifuatilia. Hawa watu mna mapepo. Narudia, mna mapepo nyie, mna majini. Hivi mnafikiri kutufungia Facebook ndio kutufungia ufalme wa Mungu? Funga tu, ukitaka hata account yote funga tu. Yaani mimi hamwezi kunitisha kwa kufunga account. Ni ujinga mtupu. Ujinga mtupu. Sasa unafunga account wakati mnaamini uhuru wa kujieleza. Hawa watu ni wanafiki wakubwa sana. Hawa watu wanaojifanya haki za binadamu hawa ndio wanaotetea uhuru wa kujieleza. Mtu anaweza kaeleza hata matusi, ukitaka kumwataki watakwambia kuna uhuru wa kujieleza. Hawa watu ni mashetani. Najiuliza kwa nini inakuwaje Meta nao wanasapotiana na hawa watu? Yaani inakuwaje umfungie mtu account kwa kosa eti la kukemea ushoga? Eti kwa sababu nimeangalia hiyo clip ya mwezi wa 4, eti kwa sababu nilikemea ushoga. Eti kwa sababu nilishauri serikali katika kutunga sheria iingize kipengele ambacho kitazuia dini potofu kuingilia dini zingine. Yaani nilizungumza hivi kwamba Uislamu uwe na security kwenye serikali, Ukristo uwe na security kwenye serikali. Yaani wachukue mambo muhimu ya msingi yanayothibitisha Ukristo ulivyo, ili akija mtu anayeleta upotofu kwenye Ukristo aonekane yeye ndio ameviolate Ukristo. Akija mtu mpotofu akileta Uislamu wa kipotofu aonekane yeye amevunja pia sheria, ang'olewe. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Hivi karibuni makanisa kadhaa yamefungiwa huku hakuna sheria ya kuwafungia. Kwa mfano, Zumaridi alijiita yeye ni mfalme, hakuna sheria inayosema kwamba mtu akisema yeye ni mfalme afungwe, au akisema yeye ni Mungu afungwe? Ndio maana Kenya kuna watu wanajiita mayesu huko, hawafungwi kwa sababu haipo hiyo sheria. Ndio maana nikasema iwekwe sheria ambayo itazuia nchi kupata laana. Sababu ya mataifa ya Ulaya na Marekani kuingia kwenye laana na Mungu anakwenda kuyapiga ya mataifa ni kwa sababu walijifanya wana uhuru uliopitiliza. Uhuru uliopitiliza, uhuru wa kutetea uovu, yani kwamba watu hata uovu utetewe, sio haki. Sasa mimi nimeenda kukemea tu ushoga, nikashauri serikali iweke sheria za kulinda imani za watu ambazo zinajulikana, ili watu wakijiingiza kwenye hizi imani kuziharibu wachukuliwe hatua. Ati ni kosa tayari, eti nimeviolate haki za watu wengine, eti kukemea ushoga ni kosa. Mbona tunapokemea ulevi hamsemi ni kosa? Nyie Meta wa Facebook, mbona tunapokemea ulevi hamsemi ni tumeviolate maisha ya watu? Every day we rebuke the drunkards, but you don't block our account. Hamfungi account. But when you block, we rebuke those are lesbians and those gays, kwani inakuwa tatizo. Kwa jina la Yesu mlaaniwe. I repeat, mlaaniwe. Fungeni mkikasirika account. Mlaaniwe na Mungu nyinyi. Mlaaniwe na hizo sheria zenu. Tuletea ujinga hapa. Yaani watu sasa maana yake ina maana kwamba kwa staili, maana yake hata rais wetu wa Tanzania huenda pia anakumbana na maswaibu. Yaani muombeni, mimi nawaambieni ukweli kabisa, rais wa Uganda, rais wa Tanzania waombewe, hawako salama sana, kwa sababu ikiwa kwenye Facebook tutanakemea ushoga tunafungiwa. Kukemea tu ushoga kwenye Facebook je, rais anapokemea ushoga kweli yuko salama kweli? Na hawa jamaa, aisee, rais wetu mumuombee. Alafu leo nakwenda kutoa sasa siri iliyoandaliwa na hii na pepo la ulimwengu huu, siri iliyoandaliwa na Freemason, siri iliyoandaliwa na hii jamii ya siri hii. Nawaambieni leo mataifa yote msikie, the secret of those are secret society is this following, ni hii ambayo inafuata. Na hii imeanza siku nyingi, inaanza yani tumeanza kuona imeibuka kwenye ushoga. Yani sisi tunashtuka kwenye ushoga, lakini hawapo hawa watu, hawapo kwenye ushoga tu, wako kwenye maeneo mengi ambayo ni nyeti. Sasa nakwenda kuyasema maeneo ili Tanzania, kama mnataka mkomeshe ushoga zaidi, mnataka mkomeshe tabia chafu ili nchi isipate laana. Unajua Mungu anakwenda kuyapiga mataifa yenye laana, mnafahamu eh? Mataifa yote yenye laana yanakwenda kukung'utwa na Mungu hivi karibuni. Hii miaka inayokuja ya mataifa yatapigwa kwa mapigo makubwa, kwa sababu yamekwenda kufanya mambo ambayo kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo limeumba ulimwengu ni machukizo. Yatapigwa mataifa hayo. Sasa kila taifa linalojifanya linaiga hizo staili halitakuwa salama, iwe ni Afrika iwe ni wapi, wote watanywea kikombe kimoja cha laana na mapigo ya laana hiyo. Mimi nawaambieni kabisa, na mtakumbuka hiki ninachosema. Laana ya kusupport mambo yanayopingana na neno la Mungu itayapiga mataifa, itaua maelfu kwa mamilioni kwenye mataifa yote ambayo yatajifanya yanaingiliana na haya mambo haya. Na waleteni siri, siri iliyopo sasa hivi ambayo inaendelea kote duniani kwenye mataifa yote. Kwanza nisiache kuwashukuru wote ambao mnasapoti huduma hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, wote mnaopiga simu kwa ajili ya kuelewa maisha yenu yanaendaje. Nimefurahi sana kipindi hiki, watu wameongezeka kwa wingi wanaopiga simu kupata maelekezo. Nadhani kwa sababu wamefuatilia nabii nilizozitoa. Kuna hii niliyoitoa juzi nikaonya Uganda kwamba watafiwa Na kiongozi atakayokufa akiwa yuko madarakani, kifo kitachunguzwa. Bahati mbaya kweli, siku ya pili waziri wao akapigwa risasi. Na pia nilivyosema habari ya rais wa Urusi ya jihadhari, anaweza akaondoka ama akafa. Mmeona bomu limepiga lile kwenye ikulu yao kule, tayari inaambiwa kwamba ni mpango ulikuwa kumuua rais. Ni baada ya kutoa ule unabii wa mwezi huu mwezi wa 5 2023 leo. Nilisema tarehe 1 hapa na watu wamefuatilia, nadhani watu wengine hawajajua. Sasa waliojua ndio wameanza sasa. Wenzenu siku nyingi tu wanapiga simu na kupata huduma kwenye hii madhabahu kwa wingi, na sio tu wanapiga simu kupata huduma, kuna wanaochangia. Mungu akubariki sana wewe mgeni wetu ambao umetokea Dodoma kuingia kuanza kuchangia tena na kuungana na group inayochangia watu kutoka Tanzania, Kenya na mataifa ya kule Ulaya wanaochangia madhabahu hii sadaka zao kila mwezi. Ubarikiwe sana ndugu yangu kutoka pale Dodoma kwa ajili ya kujiunga na wewe. Barikiwe wote group la Nabii wa Ishara Tanzania, na pia kwa kupata huyo mgeni tena mpya mwingine. Mungu awainue, Mungu awatie nguvu, Mungu awainue, ainue kazi zenu, awape vibali, awape neema isiyokoma kwa jina la Yesu popote mlipo. Alinde maisha yenu na familia yenu. Mungu aliye hai mbinguni akathibitishe kwamba anawapenda kwa vitendo na kwa kutenda makuu katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Naleta hii siri ambayo imejificha, ambayo kuna watu hawajaelewa. Jamaa hawa mpango wao sasa unakoelekea ni mbaya zaidi, na nishukuru Mama Samia rais wetu kwa kupinga ushoga, lakini wasipofanyia kazi haya ninayosema hawatafanikiwa. Yale niliyoshauri tarehe 4 ambayo imesababisha wanifungie hawa Meta, wamenifungia kuboost nani zangu kwamba zisibustiwe. Ndio maana naona wanaonifuatilia sasa wanakuwa wachache, yaani wanazuia watu wasinifuatilie kwa wingi. Hao watu wana mapepo. Fungeni tu hata akaunti mkitaka kufunga. Puzi mtupu. Kuna faida yote. Kama ni kufunga fungeni, ukiona kwamba ni shida. Nitahamia kwenye mitandao mingine. Mitandao iko mingi siku hizi. Nitaingia mitandao mingine. Watanifuata huko huko wanaonijua. Tawaambia tu. Nitatumia akaunti ya mtu kutoa taarifa Nabii wa Ishara anapatikana mtandao fulani ambako nyie hampo Meta. Tawahama. Endeleeni kufunga muone. Huwezi kuzuia neno la Mungu hapa. Kwa hiyo mpango uliopo sasa wa hawa, hii jamii asili, dini asili hii ambayo inataka kwenda kusimamisha dini inaitwa Krislamu, yani Ukristo na Uislamu pamoja. Hii inayotaka kwenda kuweka dini moja duniani, hii inayotaka kwenda kuweka pesa moja duniani, hii dini mpango walionao, hii inayotaka kwenda kuweka mtawala mmoja duniani, ama mataifa yote yawe chini ya huyo mtawala. Hawa jamaa mpango wao kwenda kufanikisha mbinu ni hii ambayo nakwenda kuifunua hapa. Mungu amenipa niifunue wazi muweze kujua nini kinachokwenda. Huu unaitwa mpango mkakati wa Freemason duniani kwa mataifa yote. Mpango mkakati wa Freemason kutawala dunia ndio huu, na hii ndio maalum kabisa. Ndio maana wanatufungia wakisikia habari. Fungeni mkitaka. Angalia mpango waliopo ni huu. Kwanza kabisa wanatumia kuanzia sasa hivi pesa kutawala dunia. Yaani kipindi cha pesa kutawala dunia waziwazi. Sasa pesa inatawala dunia. Inatawala kivipi? Angalia mpango uliopo. Hii dini asili ya Illuminati hawa, kuna mambo wameandaa na kwenda kuyafunua hapa. Achana na hiyo vitu vya kijingajinga hivyo, sijui nguo, sijui nembo za nini, hivyo vitu vya kijingajinga kwa mtu wa Mungu aliokoka haviwezi, havina mamlaka kumdhuru. Haviwezi. Haviwezi. Waweke kwenye nywele, waweke kwenye nini. Kwa mtu aliyeokoka maandiko yanasema tunaweza tukashika nyoka na tukala vya kufisha vitudhuru. Hiyo nguvu hiyo ndio itakayokwenda kukomesha hivyo vitu vyao. Waweke. Kwanza ni ujinga hata kuhubiri watu usitumie hiki cha Freemason. Kama sioni picha, sioni nembo, nitatumia na kinidhuru. Hiyo imani yenu dhaifu dhaifu ya kuogopa eti usitumie hiki. Hata simu pia mbona ni wao pia? Hata simu mnazotumia ni wao.
Sasa utazuia usitumie hiki, utazuia usitumie hiki, utazuia utatumia nini sasa? Jiunge na Mackenzie basi. Jiungane na Pastor Mackenzie huko. Fungeni mpaka mfe ili msiguse, msitumie vitu vyovyote. Huo ni ujinga wa akili. Wacha watengeneze, tutavitumia na mbinguni tunakwenda kwa jina la Yesu. Narudia, tutavitumia na mbinguni tunakwenda na havitatuzuru. Vikituzuru kwenye mwili, kwenye roho vituzuru, tunakwenda mbinguni. Mbwa wa kuzimu hao hawawezi kutusumbua chochote. Fungeni sasa kama mnataka. Tuzuie kuhubiri eti ukikemea dhambi ni kosa kwao. Eti kosa la kukemea tu ushoga tarehe 4. Leo napewa taarifa uli violent haki za watu tarehe 4. Eti kisa ushoga. Kwa hiyo mnataka watu wote wakubaliane na ushoga. Napinga ushoga mpaka kufa. Napinga dhambi zote, ulevi napinga mpaka kufa. Kwa sababu ulevi unafanya watu wanakuwa maskini. Mbona tukikemea ulevi hamtufungii? Mna agenda ya siri nyinyi, sio bure. Mapepo majini nyinyi. Mna agenda ya siri. Kwa nini tukikemea ulevi hamna shida? Mlishaona serikali hapa imemkamata mhubiri anaposema ulevi ni dhambi, kwa sababu kwamba atapunguza labda unywaji wa bia. Mbona wenzenu wanavumilia? Mbona serikali zinavumilia hazina shida? Nyie mashetani ndio maana mtaki kuvumilia. Dozi imewakolea. Mbwa wa kuzimu nyinyi. Fungeni account kama mnataka. Waambieni bwana zenu huko. Kama mnatoa mmepeana taarifa, waambieni maana mpo hapa Tanzania. Nahama, naenda njia nyingine. Naweza pia nikaenda kuhubiri face to face. Nikachukua video zangu, nikahifadhi video zangu, nikasambaza kwenye magrupu ya nani? Magrupu ya mitandao mingine. Yes. Fanyeni vyote, mtawaleni sijui Facebook, tawaleni sijui nini, yani tawaleni vyote, lakini tutapata grupu nani moja ambayo haina nyinyi mashetani. Tutapeleka kwa taarifa zetu. Haiwezekani. Yaani kukemea tu ushoga mnamfungia mtu. Haiwezekani. Jambo la kwanza waliloliandaa kufanya sasa hivi, hii ni kwa ajili ya viongozi, rais wetu wa Tanzania na viongozi wote wa Tanzania muifahamu hii, na wananchi wote wa Tanzania walioko Kenya, mlioko Uganda, mataifa yote ya Afrika. Mpango uliopo sasa wa Freemason ambao tayari umeshaanza muda ila mlikuwa mjaushtukia ni huu, kwa sababu nguvu ya wao kufanikisha mambo yao ni kukubaliwa. Yaani wakikubaliwa kitu ndio wanafanikisha. Yaani hivi, wakikubaliwa. Na ili mtu akubaliwe huwa ni lazima awe na mtu anayemkubalia. Walichokifanya hawa jamaa wanaona mbali. Walichokifanya, wameandaa watu wao kujiunga na vyama vya siasa mataifa yote ya Afrika, ili hao jamaa waende kuwa viongozi katika mataifa hayo, waende watawale kuanzia ngazi za chini mpaka wafikie kuwa mawaziri. Ndio maana mnaona sasa hivi, mmeona sasa hivi Tanzania kwamba hiyo ya ushoga hiyo imeingia kupitia Wizara ya Afya. Simesikia eh? Si kuna waziri hapo eh? Si kuna waziri? Si kuna waziri hapo eh? Ehe. Sisemi yeye ndio yuko huko, lakini imeingiaje? Yeye atakuwa anajua, atatoka atatupa maelezo. Hawa jamaa wameandaa watu wao, wapo kwenye maserikali, na kwamba wameanza muda. Nyinyi watu wa Mungu, msipowatrain watu wenu kwenda kwenye siasa, mmekwisha. Kama mtatrain watu wenu kwenda kwenye siasa, kwisha kabisa. Hawa jamaa wana train mpaka mtu anafikia kuwa rais, anaanzia taratibu kuchini mpaka anakuwa rais ambaye ni Freemason. Kwa hiyo hebu imagine Tanzania tuje tupate rais Freemason. Unajua sasa hivi tuna watu ambao ni wa Freemason wengi sana. Mnafahamu hiyo? Na njia wanayotumia ni moja tu. Ndio maana mimi nimesema hivi, mambo ya kuchagua kwenye nyinyi wananchi wenyewe ndio mnaomchaguaga shetani kumweka kwenye kiti. Nyinyi wenyewe wananchi wa Afrika, Tanzania ndio mnaowaweka mashetani kwenye viti vya watawale. Kwa nini? Mnawezaje kumpa mtu kura kwenye vyama vyenu huku mna dini zenu kabisa? Wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu mzuri, huangalii kwamba ninayemchagua ni mcha Mungu. Kama umemchagua Muislamu safi anayeswali vizuri na unamwona kabisa ni mtu anayejihusisha na mambo, mnamjua vizuri, Kungekuwa na shida hizi? From nowhere mtu anatokea, hamumjui. Kwa hiyo kupiga kura unakimbia, unapiga tu kura namna hii, unampa kura. Freemason ndio wanaingia kwa njia hiyo, mpaka wanakuwa mawaziri, wanaruhusu vitu vinaingia, mpaka wanakuja kuwa maraisi. Hivi ninavyowaambia hapa, sitawatajia ili taifa, nimeshalijua. Kuna taifa moja la Afrika kubwa, tena lina viwanda vikubwa sana hapa kwenye Tanzania kwenda upande wa chini, kuna taifa moja kubwa kabisa Afrika hapa ambalo bahati mbaya, narudia, bahati mbaya, na lenyewe limejiunga kwenye genge la Warasia. Wengine mmeshalijua hilo taifa. Rais wao, narudia tena, rais wao mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, wanasema sasa, usiniulize umesikia wapi, sikiliza. Hiyo jamii ya siri wanasema taifa hilo ni lao, taifa hilo wala sio huru, wao wanachotaka ndio kinachofanyika. Hilo taifa hilo, hilo taifa hilo, halo, sijui wenyewe kama wanajijua, ni taifa lililojiunga na hii kundi la Urusi, China na taifa gani? Alafu watu nashabikia, hey, Marekani mbaya. Niliwaambia siku moja hapo kwamba huyo Marekani na hao Warusi lao ni hili moja, yaani ni kama vile Simba na Yanga wanachukiana wakati wa michezo, wakimaliza michezoni pale wako pamoja, na nyinyi mnashabikia. Naomba ushare hii video, share kwa wingi hii video. Taifa moja la Afrika upande wa kusini liko chini ya hao jamaa na wanajisifia nalo. Sasa je, ni mangapi ambayo mimi bado sijapata ufunuo wake, sijapata dondoo zake. Ni mangapi ambayo wanatawala, wanawaweka viongozi wao? Kenya wana bahati, Kenya wana bahati sasa hivi, na ndio maana nasema rais wao yuko hatarini, kwa sababu huyu aliyoko madarakani wanamsema vibaya, lakini nataka niwaambie huyu Ruto wanaomsema vibaya watakuja juta wakimkosa. Kenya watajuta wakimkosa huyu Ruto. Wewe subiri tu, subiri tu, watakuja mlilia rais kama huyo. Yule ni maalum kwa ajili ya kurekebisha mambo, kwa sababu huyu bwana ni mtu ambaye anapingana na mambo fulani ambayo angekuwepo rais mwingine hasa waliopita wasingepinga. Niwaambie kabisa, Afrika inanunuliwa, inanunuliwa kwa sababu maagent wanaoiuza Afrika wamo ndani ya Afrika, na Mungu anawatawala na kuwapa nguvu, hela, wanalipwa pesa, wanafadhiliwa wawe viongozi wenye, kwa sababu ujinga wa watu wengi. Yani ndio maana nikasema watu watakufa vibaya nyakati hizi mpaka watakwenda kuzimu wazima wazima. Niliwaambia siku moja kwamba mara nyingi unapotafuta huduma usitafute kanisa lenye watu wengi ama lenye mchungaji mwenye mali nyingi. Tafuta kanisa linalohubiri kweli na mtumishi ana upako wa kweli, ana unabii wa kweli, yani kwa utafiti wako mwenyewe, sio kwa kufuata macho wa umati, kwa sababu pesa ndio inayotumika hiyo. Viongozi wanafadhiliwa pesa wagombee, na kwa sababu nyinyi mnaona yule kiongozi ana pesa, mnasema huyu atatuongoza vizuri, kumbe mmepewa jishetani. Baada ya kuwa rais, habari za ushoga zikija, nani atakayempinga? Hivi rais wenu wakiwa ni wa Freemason na ushoga unafadhiliwa na wao, akisema uje, nani atakayepinga? Nafikiri mtaelewa kinachoendelea duniani, mtaelewa kinachoendelea Afrika. Wamewekeza viongozi kwenye utawala za Afrika zote, ili kuna majira ambapo wakigundua wamekamata 75% ya viongozi kwenye Afrika ni wakwao, wanaiteka Afrika nzima nzima, inakuwa ya kwao, alafu wanaanzisha sheria zao ambazo hakuna atakayepinga, kwa sababu marais watakaojaribu kupinga ni 25% tu ambao hawana majeshi ya kutosha. Hawa watawezeshwa majeshi, watawapiga, watawang'oa, watawaweka wakwao, watawamalizia waliobakia. Huo ndio mpango wao wa kipumbavu walionao wa jamaa. Hiyo ni namba moja. Namba ya pili, wamewekeza watumishi walioko kwenye Uislamu na waliopo kwenye Ukristo, watu wao kuanzia ngazi za juu, yani kuanzia wale wakuu wa Uislamu duniani kule na wakuu wa Ukristo kule duniani kule, wamenunuliwa na pesa, wamenunuliwa na jamaa. Mmekaa huku, yani walionusurika ni makanisa ya Kipentekoste tu. Kwa nini? Kwa sababu haya makanisa yetu ya Kipentekoste ya kiroho, kwa sababu yenyewe hayana askofu mmoja duniani, yani hao ndio wamenusurika, wako independent, kwamba wakiangamia waangamie wenyewe, wakiamua kusimama hakuna nao control, hakuna mmoja anaweza kufanya maamuzi kwa ajili ya makanisa ya Kipentekoste. Na hiyo ndio hapo shetani amechanganyikiwa. Hapo ndio shetani amechanganyikiwa. Kwa sababu angekuwepo mkuu wa makanisa ya Kipentekoste kule duniani, akinunuliwa yule, makanisa yote ya Kipentekoste ni amri moja tu kwa askofu wenu mkuu. Na ndio maana mimi nachukia sana mfumo unaotengenezwa wa kidini dini kumfanya eti askofu kila anachosema kiwe ndio. Mtakuja tii sheria za mashetani nyinyi, badala ya kuongozwa na neno. Nyinyi na askofu kasema, askofu wetu wa dhehebu letu kasema. Upumbavu, mtanunuliwa, mtakufa vibaya ni waumini nyinyi. Eti askofu kwa sababu ni kanisa labda ni kanisa la kiroho ndio kasema. Mimi sisikilize hapa kauli ya askofu, napima kauli ya askofu, ye ipo katika kitabu gani haswa, katika vitabu vya Injili wapi imenenwa? Isipokuwepo inalingana na ya Mungu, na yeye ni shetani tu akituletea sera zake zinazopingana na maandiko. Tunajua maandiko yanasema hivi, yeye ni shetani tu. Ndio maana kuna makanisa ya Kipentekoste ni maajenti wa shetani pia. Yesu ametoa huduma tano, wao wanakuambia wanatambua huduma tatu. Sio ushetani huo? Ndio maana yamepoa, yamekwisha, alafu eti juzi juzi wanakurupuka, tunahitaji uamsho jamani. Uamsho maupataje wakati mmemuua roho? Roho Mungu mshamuua. Roho Mungu ndiye anadominate kanisa. Anatakiwa na manabii ndani ya kanisa, awe na mitume ndani ya kanisa, awe na walimu, awe na wainjilisti. Leo mmekamata na kamoja tu, uchungaji, walimu hauna neno, uinjilisti hauna neno, mtume hapana, hapana, hii ni ya ushetani. Nabii hapana, ushetani huu. Roho Mtakatifu akawakimbia sasa. Wamefubaa kama nini, hawana upako, hawana nguvu. Mimi nilikataa hiyo, nikatafuta dhehebu la kiroho ambalo linakubali huduma tano, kwa sababu that is the right ya Biblia. Sitaki upotofu kwa njia yote ile unitawale. Siko tayari, siko tayari na kizazi changu na waumini naoongoza. Nimewaambia wasikubali hata siku moja kuongozwa na kauli ya mtu. Unaona tena mfano umefanyika hapo tena. Wamekasirika. Mmekasirika, fungeni. Eti wamezima. Sasa hivi hapa unaona nilikuwa live clip ya kwanza hiyo. Hiyo clip iliyopita hapa ninaposema kuna clip nyuma yangu iliyopita. Wamekata hewani. Huku mimi niko hewani hapa. Hakuna bando lililokwisha, hakuna network iliyokata, wamekata. Naendelea. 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 Hawa jamaa wanataka vita na mimi. Sasa Mungu atawanyoosha nyinyi. Na hiyo Meta itakufa kama ndio staili yenyewe ndio hiyo, itakufa very soon. Mungu atamuinua mtu ambaye hata kuna sheria za staili hiyo. Hiyo Meta yenu itakufa. Itakufa kwa jina la Yesu. Itakufa kama bado Yesu anataka tuendelee kuhubiri, alafu nyinyi mnafanya mchezo wa kuzuia mahubiri. Itakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu atakwenda kuinua watu wakuu wengine wa mtandao, watatawala mtandao. Eti wananikatia, niko hewani hapa hapa wananikatia pia. Naendelea. Nataka niseme ni lazima watu wasimame katika msimamo wa neno la Mungu. Yesu ambaye ameleta msingi, watu wasimame pale. Kateni hata video hii pia mkitaka. Lazima watu wasimame pale. Yaani mnanikatia mpaka video ya live pia mnanikatia. Video ya live pia mnanikatia. Kateni, endeleeni kukata. Nimeshatoa siri namba 1, mmekata video. Haya, niko live tena. Kateni tena. Namba 2 kwenye dini wanatumia. Wamenikatia jamani. Hapa hapa niko live wamenikatia. Hapa hapa niko Facebook wamekata, wameniondoa live. Yaani wamekata live yangu. Nimerudi mara ya pili tena hapa kwa hapa. Bado halina shida na mtandao hauna shida, wamenikata live. Kateni tena. Kateni. Kateni.
Yaani ujumbe huu nitautoa kwa njia zote. Fanyeni mbinu zote ninazofanya, huu ujumbe nitautoa. Shetani umepiga kwenye kichwa. Yes. Ndio hivyo. Wamenikatia tena. Yaani wameniblock kwenye boost zangu. Ninaleta siri nyingine, wananiambia ujumbe wa tarehe 4 umewaudhi. Eti kwa ajili nimekemea mashoga. Sasa leo natoa siri nyingine. Ya kwanza, wamepanda watu wao, nimesema kwenye vyama vya siasa kwenye nchi za Afrika. Na moja ya taifa Afrika tayari ni la kwao, ila anatawala Mwafrika mwenzetu. Tunajua kabisa kwamba eti ni nchi huru, wenyewe wanasema ni ya kwao. Huo ndio mchezo. Nasema Mungu aliye juu ya roho zote atawashughulikia ili mjue yupo mkubwa kuliko nyinyi kabisa. Rais wa Tanzania, weka msimamo, usiogope, songa mbele, tutakuombea kwa jina la Yesu, utashinda. Rais Samia. Museveni utashinda. Museveni simama imara. Ruto simama imara, imara dhidi ya hao mashetani. Ukikuta wametokea kwenye imani dini, piga kule pembeni, sukuma nje, toa. Mungu atakulinda. Mungu atakulinda. Heri ufe ukiwa shujaa kuliko kuishi ukiwa mpumbavu mmoja kabwela fulani. Huo ni ujinga kabisa. Sasa wanapandikiza watu yani ukimwona mtu yani ameibuka kuwa mtumishi mkubwa, lakini background yake haijulikani. Hao ndio wanaosapotiwa na mafreemason. Mimi nimeanza huduma 2004, nimesota kweli mpaka kufika 2000 hapa na 20, baada ya unabii mkubwa kabisa wa msiba mkubwa kwenye taifa kutabiri pale, baada ya kuwa imetokea ndio watu kunijua. Miaka yote nasota yani. Hebu imagine, yani nimeibuka juzi tu hapa, naonekana juzi miaka 4. Wakati tangu 2004 mimi niko natwanga kazi ya Mungu na historia. Sijui kama mnaelewa. Jamaa yetu wanakasirika, wananikatia hewani. Hateni tena na hii hapa ya pili. Kwa hiyo napanda watumishi watu kutoka ngazi za juu kule. Ndio maana mpango wa kuanzisha hiyo dini ya Krislamu wamenunuliwa wakubwa kule juu, kwa sababu Waislamu wana mkuu wao kule na baadhi na Wakristo wa kidini wana mkuu wao kule, na hapo ndio wanapomalizwa. Yaani papa akitoa amri, amen, mmekwisha. Nakwambia mmekwisha. Askofu mkuu wa dhehebu fulani labda Anglikana kule akitoa amri, watu wote amen. Haya sasa kule wameruhusu ushoga, haya na nyinyi uingizeni huo ushoga. Mimi nasema hili taifa linalosapoti, ikiwezekana Mungu aliinue taifa lingine lenye nguvu linalopinga ushoga, linalopinga mambo ya kipumbavu haya. Alipiga hilo taifa linyukwe, lipigwe, lisambaratike kabisa, lipigwe. Basi kutuletea uchafu duniani, afu kutumia pesa kuwalazimisha watu na uchafu huo. Sasa wanapenyeza kwenye uongozi wa kwenye kila nchi. Na sasa wewe join mimi, join mimi, join mimi, join mimi. Kuna mtu anataka join. Na sasa wapendwa mnanitazama, hii ni sehemu ya pili. Ya kwanza wamekata jamaa hewani, wameniondoa, wamenifyeka hewani, yani automatically imeondoka hewani, na bando liko pale pale. Mimi wananua bando la hela nyingi sana, liko pale pale, yani network ipo, lakini vyup ghafla na haijawahi kutokea hapa hata siku moja. Jamaa wamewaka moto, wamekasirika. Nasema hivi, damu ya Yesu itawahukumu, jina la Yesu litawamaliza, na tutaendelea kuchapa hili neno. Kwa hiyo siri ya pili ni hiyo ya kupandikiza watu ambao hawajulikani wameanzia wapi. Yaani mtu ameanzia from nowhere mtaani tu hapa, ni Mkristo Kristo fulani, kaanza tu mtaani hapa, anafungua huduma. Ghafla washangaa huyo huyo kanunua mavyombo ya mamilioni, huyo kanunua magari ya mamilioni, huyo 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 huyo, mara Kanuni TV, huyo watu hawaelewi, wanafuata kama nyumbu hii. Yaani hawasomi Biblia, anachohubiri ni nini, ni kitu gani pale anahubiri, anafundisha nini? Je, anachofundisha kinaruhusiwa kwenye Biblia? Maana Biblia inaruhusu watu kufundisha ufunuo, hakuna shida, ambao haupingani na neno. Biblia inaruhusu watu kutabiri, wala si tatizo, maadamu unabii ule unatimia. Biblia inaruhusu kuhubiri Injili, kukemea maovu na kuambia watu watubu na kuokolewa, waokoke. Biblia zaidi ya hapo hakuna mahali inaruhusu watu kuuza bidhaa kanisani kama vitu vya upako. Hakuna mahali, hakuna, hakuna. Biblia hakuna mahali, Biblia haipo ambayo inasema eti ni ufunuo wake na yeye. Hapo wamekuwa pumbavu Christian ile mbaya. Yaani katika watu wanaoharibu ulimwengu, yani Christian ndio wamekuwa wapumbavu namba moja. Sina maana waliookoka, nazungumzia Wakristo wanaojiita Wakristo. Wamekuwa wapumbavu namba moja. Sio wote, namaanisha wale wanaojiita tu Wakristo huku hawana Mungu, wamekuwa wapumbavu namba moja. Kwa nini? Hebu angalia, wewe unafungishwa mpaka unakufa, kama si ujinga nini? Hebu angalia, mtu anavuliwa nguo, anaogeshwa madhabahuni, kama si ujinga nini? Mmeona hao Waislamu wanafanya hivyo vitu? Mmeona Waislamu wanafanya hivyo vitu vya kipumbavu? Sijui mnanielewa vizuri? Yaani namba moja wamekuwa wajinga. Nitawaambia sababu. Sababu ni kwamba shetani anajua kwenye Ukristo ndiyo kuna njia ya kweli, asipowashughulikia hao watamletea taabu. Na nawaambia hata ndugu zetu Waislamu, sababu ya kutokea mambo ya ajabu kwenye Ukristo, wala msifikiri Wakristo wamepotea njia. Shetani huwa hashughuliki na mtu ambaye hana tatizo naye. Shetani hushughulika na mtu ambaye ni hatari kwake. Ndio maana shetani duniani anashughulika na Ukristo kwa sababu ndiyo imani iliyo na nguvu duniani. Ndio natoa siri hiyo. Ndio natoa siri hiyo. Ndio yenye nguvu. Ndio inadhihirisha matendo makuu. Na ndiyo ambayo inafundisha ukweli. Ikifundisha watu wawe na amani, wanakuwa na amani kweli, hakuna kupindapinda. Kwetu sisi mtu hata kiasi dini, hakuna mahali panatuambia tumtafute tumuue. Hamna haya. Kwenye Ukristo Injili ile, Injili, Ukristo uko ndani ya Injili ya Yesu, sio Torati. Ndani ya Injili hakuna mahali panatuambia mtu akiacha Ukristo tumuue. Umeona? Ndio imani ya kwanza inafundisha amani hata kuliko ile ya Kiyahudi. Kwa sababu ya Kiyahudi ukiacha imani yao, wana amri zao, maana ipo kwenye Torati. Lakini Ukristo umefundisha amani. Ukristo umefundisha upendo wa kweli. Ukristo umeachiliwa ishara na nguvu za Mungu. Ukristo ndiyo adui wa shetani mkubwa. Ndio maana ameachilia manabii wa uongo waende huko. Sasa wakienda kwenye Uislamu watawadanganya nini sasa? Wadanganye nini? Kwa sababu hawataruhusiwa kufanya miujiza, kwa sababu hakuna hiyo miujiza. Unanielewa eh? Hawataruhusiwa kuuza yani kufanya biashara pale msikitini. Unanielewa? Kwa sababu hakuna vitu vinaitwa vya upako ili kwamba waviuze wao. Lakini huko unajua kuna vitu vinaitwa vya upako. Kwa wajinga wasiojua wakiuziwa watanunua. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo njia hizi mbili walizoandaa kwenye dini na kwenye siasa, wameingiza viongozi wao kwa asili na wanawasupport kwa hela. Chungeni sana mtu anapokuwa anagombea afu hamumjui dini yake, hamumjui imani yake. Chungeni sana mchungaji wenu anayewaongoza, anawaongoza lakini hapendi kutumia sana neno la Mungu. Na hasa kuna wahubiri sasa hivi mahodari sana wa kufundisha nywele hizi hazifai, mavazi haya hayafai. Injili hiyo ni ya kipumbavu na wala shetani haiogopi. Shetani anaogopa mahali pakisema uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi, kutokuwa na Yesu ni dhambi. Sijanielewa? Kutokuokoka ni dhambi. Nendeni kwenye wauza mafuta, kama hiyo injili ataipiga kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko tayari atangaze mafuta, mafuta yana nguvu, mafuta yana nguvu, lakini Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaokoa, hutasikia. Yaani Freemason ni kuwajua ni wazi, wako wazi, ila nyinyi tu hamjiongezi. Hamjiongezi.
Hamjiongezi. Kwa matawi haya mawili wamekamata jamaa na wanasupport kwa pesa nyingi. Mtu akiwa ni Mkristo amefungua dhehebu alafu yuko Freemason, anasapotiwa pesa nyingi ili watu wachanganyikiwe, wajue huyu mtumishi kwanza ana uwezo, lakini pili, sio unanielewa, atatusaidia. Tukikwama atatusaidia. Pesa imekuwa Mungu. Pesa imekuwa Mungu. Chunguzeni sana mtu anayeshughulika na vitu ambavyo sio gospel. Yaani inamaanisha gospel maana yake ni hivi: kutabiri, atabiri na mambo yatokee, afundishe utakatifu, afundishe namna ya kushughulikia dhambi, afundishe namna ya toba, afundishe ukweli ulioko ndani ya maandiko. Ukiangalia clip zangu kwenye Facebook, wanaofuatilia Facebook, mafundisho yote mimi pale ndani ninayo. Watu nawabatiza, mnaona kabisa nawabatiza kabisa, nawabatiza kwenye maji mengi. Ni wajinga wachache tu ambao huwaga wanifuatilii, wanasema huyu anatabiri tu, hafundishi. Mimi kitengo changu ni nabii, na ndio maana wasaidia kuwafunulia ili watu wawe makini. Hata ningekuwa mwinjilisti hapa, singekuwa nimekaa tu Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, kuwapa watu akili waweze kujua kwamba kumbe hawa watu wa dini ya shetani wana watu wao kwenye vyama, wana watu wao kwenye taasisi, wameingia najua siku nyingi mnafahamu kawaida, lakini kama hamjui, yani imeshafika mahali kuna mataifa Afrika tayari yana viongozi wao na yako chini yao, wanalotaka wao ndio linalokuwa, na wamejisifia tayari hivi sasa. Moja ya taifa la Afrika wamejisifia nalo kwamba lile liko chini yetu, ili wapenyeze. Hasa rais akishakuwa hivyo, wakisema tulete ushoga utakataa, wakisema tulete sijui mambo gani utakataa, utakataa, usagaji utakataa, si utasema ndio, kwa sababu wewe ni wanakutawala, si wakubwa wako wanakupa misaada na kila kitu, utakataa. Yaani dunia inapokwenda ni pabaya sana. Watu wa Mungu hasa hapa naongea na watu wa Mungu, watu mnaompenda Mungu, mkijiuza nafsi zenu kwa mashetani kirahisi, mkiuza kura zenu kwa watu msiowajua, mkauza nafsi zenu kwa watumishi ambao hamjachunguza, hamsikilizi wanachokihubiri. Wewe kutwa nzima mtu anahubiri, mwaka mzima unahubiri, hakuna mahali amehubiri watu wa kuokoka waje mbele waokoke wakabatizwe, wala uone akienda kuwabatiza watu. Hapo umekaa tu, umekaa tu. Huyo ni Yesu wa staili gani ambaye unayo wewe mwenzetu? Ole wenu, mmemezwa na mashetani mkiwa wazima wazima. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10 imeweka wazi, Mungu ameshaziachilia roho za upotofu ili watu wasiotaka kuamini ukweli waangamizwe wote. Sasa mtaangamia. Jamaa wamejipanga, hizi sehemu mbili wameshashika. Sehemu ambayo ni ya tatu sasa, sehemu ya tatu ni hawa Mungu amenifunulia ni hawa manani madaktari. Wamepanda watu wao kwa madaktari. Ndio maana kama wewe una daktari wako mmoja ndio unaomtegemea huyo huyo, wewe kiongozi, alafu mcha Mungu wewe, alafu na daktari yako mmoja tu anajulikana, bahati mbaya huna uhakika na imani yake, wewe pia uko hatarini. Yaani kama una misimamo ya haki alafu na daktari ambaye hayuko katika msimamo wa imani wa kidini, hana msimamo wa imani wa dini ambayo unaona kabisa kwamba ni watu ambao ana hofu ya Mungu, ujue wewe pia uko hatarini. Afadhali ubadilishe madaktari kila wakati, uwe na daktari mwingine. Wakishaona ni msumbufu tu basi. Sikiliza, hatuogopi lolote sisi ambao tunamtumikia Mungu aliye hai, kwa sababu uhai wetu umelindwa na nguvu za Mungu. Tuko salama. Madaktari wao wako gredi ya tatu katika watu ambao wanatumiwa, lakini gredi ya 4 ni walimu. Ndio maana sasa hivi karibuni hapa mmeona kwamba kuna shule zimebainika Kuna watoto wanafundishwa ushoga. Kwa nini? Tayari wameshapenyeza mpaka waalimu kwenye vyuo, kwenye masekondari na kwenye shule, ili kupandikiza ufahamu. Kuna binti yangu moja yuko Amerika kule, akaniambia hivi karibuni, akasema mtoto wake alivyorudi likizo akamwambia ya kwamba shuleni wameambiwa ukihitaji kubadilisha jinsia pia unaweza ukabadilisha shuleni, wala sio sekondari, bado yuko primary. Kwa jina la Yesu Kristo watalaaniwa, hawatasimama. Jina la Yesu litasimama. Jina la Yesu ndio litakalosimama. Neno la Mungu litasimama na ndio litakaloshinda. Na shetani anajua neno la Mungu ndio litakaloshinda. Anajua, na hapa anakereka kweli kweli. Yaani mwisho wa kule mwisho atakayetoka mshindi ni sisi tunalihubiri neno la Mungu na Mungu wetu, ndio tutakuwa tumeshinda. Hapa atasumbua sana. Hapa atasumbua sana. Ndio maana muonea huruma sana Ruto. Ruto alipaswa apate maelekezo mazito sana kutoka kwa Mungu. Hata Museveni, bahati nzuri Museveni kinachomsaidia Museveni ni kwa sababu amezungukwa na watu watumishi ambao ni wa kweli, wanaoamini. Mke wake ameokoka. Nilikwenda Uganda karibu mara ngapi sijui kule. Kipindi cha kwanza napakwa mafuta ya kuwa nabii, nilikuwa nchini Uganda, sio napakwa mafuta na mtu. Yaani wakati ujumbe unanijia na natumwa na Mungu kwenye utume, nilikuwa niko nchi ya Uganda, sauti ya Mungu ndio ilinijia pale, ndio nilijua kwamba kumbe watoto wake ni watumishi wa Mungu kabisa, mke wake ameokoka. Kwa hiyo maana ana misimamo fulani ambayo saa zingine ukiangalia unasema namna gani, kwa ajili ya kuokoa taifa lisiuzwe mikononi mwa mashetani hawa. Yaani taifa lolote ambalo lina kiongozi ambaye yeye kokote anaenda anaitikia tu akiitwa huko akiitwa huko yaani taifa hilo haliko salama. Wote watanunuliwa na Freemason. Hawa jamaa wanajua kucheza na majira na nyakati, wanaweza akacheza na wewe, anasema hamna neno, huyo tumwachie ache kidogo. Huyu tumwandalie kwenye mpango fulani, kwenye huu amekataa, huyo tumwandalie kwenye huu. Ndio maana hawa viongozi wenye misimamo nyie, Mungu awalinde sana. Samia, Mungu akulinde. Ruto, Mungu akulinde. Seven, Mungu akulinde. Na wale mataifa ya Afrika ambao wana misimamo mikali, Mungu awalinde sana. Mungu awalinde sana. Yaani ni hivi, hawa jamaa wamejidhatiti kuhakikisha ushetani unazagaa kwenye dini, ushetani unazagaa kwa wananchi kupitia serikali. Ndio ambalo wamelipanga hilo. Lakini walaaniwe kwa jina la Yesu mpaka mwisho wasifanikiwe. Wanatufungia mitandao, wanakasirika, wanafunga, wanablock, mara wanakata live, but we will still preach the truth whether live in the media ama moja kwa moja tukiwaambia watu, tutawaambia watu, tutadili na watu moja kwa moja. Walimu ni kundi la nne ambalo lenyewe na lenyewe wameingizwa kwa siri umo ndani kwa ajili ya kupotosha na kuharibu jamii yote isapoti uovu na laana na machukizo. Hilo ni kundi la nne. Hilo ni kundi la nne. Kundi la tano ni wafanyabiashara ambao wao hutumika kusambaza bidhaa ambazo zile bidhaa haswa za kula, achana na hizi za kuvaa vaa hizi hazina nguvu yote, haswa za kula, ili waingize vitu ambavyo vile vitu vitasababisha hormones za miili ya watu zibadilike. Ilibainika hivi karibuni, miaka kadhaa hapo nyuma, hata zawadi za watoto ziliwekewa vitu, dawa za miswaki, zile miswaki na nini, na walikuwa wanahimiza hey, atumie, atumie, hakikisha mtoto anatumia.
Upelelezi wa kando kando ukagundua kwamba kumbe na yenyewe walikuwa wameweka mahormones ya kipumbavu ili mtu awe na mihemko kinyume. Kundi la tano hili. Kundi la tano la wafanyabiashara. Yaani yeye ndio anatumia kuhakikisha kwamba wanakamata kona zote kuanzia juu. Watumishi wa uongo wanahubiri mambo ya kinyume na Mungu, wanafanya mambo ambayo sio ya kimungu kabisa, lakini wewe ukifika unafikiri kwa vile ni kanisani, unaona tu ni kanisani, usikilizi kwa vile hujui kupambanua. Na nabii wa ishara nikisema watu wajitahidi sana kufuatilia wapone, hawaelewi. Mtakufa vibaya sana watu wengi wenu kiroho, mtakufa vibaya sana kiroho na mtaharibikiwa vibaya sana kimwili. Majira yameisha. Mpango mkakati 2020 mpaka 2030. Angalia mambo waliyopanga. Wamepanga kwanza corona imepiga, imepunguza idadi ya watu. Tena waling'ang'ania sana ije Afrika iwe Afrika, Mungu akawaumbua ikawasuta. Wakapanga vita ile iliyotokea pale Urusi ili kugawanya falme, wagawanyike ili wakusanye mmoja, kwa sababu washajua huyu Marekani wa Afrika kidogo kama wanasumbua sumbua, naona wanampenda sana Mrusi, wakajifanya wamegawanyika ili Mrusi aingie upande huu, wamshangilie, wampokee. South Africa akampokea, mpaka kuna mmoja ni kiongozi wa siasa na bendera yake ya ushoga. Mmenunuliwa wazima wazima, mmekwisha, mmeisha ise. Yaani kanisa lisipokuwa imara, watu wa dini zote ambao wanamuogopa Mungu wasipokuwa imara, dini zote, mtamezwa sana, mtamezwa sana. Hawa watu vita yao kubwa ni moja tu, ni kupambana na kitu kinachoitwa Ukristo. Yaani niwaambie hivi, yaani vita kubwa zote unazoziona ni kupambana na kitu kinachoitwa Yesu. Unasema kivipi vipi? Ngoja nikwambie, utaelewa. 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 Kuna dini duniani inawaambia watu wao usiwe Mkristo, ukiwa Mkristo unakuwa kafiri, si ndio? Wanajijua wenyewe. Umeelewa? Hiyo yote ni vita ya upande huo. Lakini kwa Kristo wanapotoka hapa kwenda kwenye hizo dini, hakuna mtu anamuita ni kafiri. Na nielewa eh? Nafikiri unaelewa Ukristo jinsi ambavyo wenyewe ndio super, ndio jitu, ndio giant linalopigwa vita. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, watu waombe na kuomba wafanye mabaya yao na nini, lakini kukiendelea maombi, yakifanyika maombi sana ya mkesha yakizidi, huwa wanafungiwa watu, wanaambiwa wanapiga kelele. Lakini vigodoro miaka na miaka vitapiga tu. Na nielewa maombi yatakiwi. Aha. Wakihubiri watu wakisema kwamba labda ushoga ni dhambi kama tunavyosema, si nini ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, tayari ni mbaya. Akiwa rais alafu aanze kuonekana anapinga vitu ambavyo wao ni viovu, ambavyo Wakristo na wao wanapinga. Yaani mpaka ilifika kipindi fulani watakasema kwamba mfumo, dunia iko katika mfumo wa Ukristo. Yaani shida ni kuchukia tu Ukristo, kuchukia tu Ukristo. Kwa sababu kitu chochote ambacho ni cha kweli lazima kipate upinzani. Cha kweli lazima kipate upinzani, upinzani mkubwa sana. Chukia kabisa. Kila kona. Wayahudi wanasema tutaki Ukristo. Hivi juzi wakatangaza na nikaonya nikasema watapigwa, vita ikaibuka pale, wakaanza kupigwa hivi sasa hivi. Pigana kweli kweli. Nyukana na bado vinaendelea. Waliposema tutaki tena kutaja jina la Yesu hapo, laana inaingia.
Wakati wa kupigwa unaanza kukaribia. Mto Frati umeshakauka kule tayari, ishara ya wale malaika wanne kule kufunguliwa mto Frati tayari inatokea. Wametanguliza la kwanza corona, wakaja vita ya Urusi, tayari wamekuja mwaka huu wameleta tukio la nini? LGBT, mambo ya ushoga na usagaji. Yaani wamepanga matukio kuelekea 2030 wakakamilishe kusudi lao hapo mbele, kwa sababu wameshajua hapo kutoka sasa kwenda 2030 lipo jambo la kimungu linakwenda kutokea duniani, lakini wewe umesinzia pale hujui. Wewe umekaa tu hapo hujui, bado umekumbatia mali zako, hutaki kumtumikia Mungu na mali zako wala mwili wako hutaki kupeleka kanisani kumwabudu Mungu. Wewe umekaa tu. Hata kama umekutana na dini za upotofu, nani kakwambia dini zote ni za potofu? Tafuta imani ambayo ni ya kweli, upate nafasi ya kumwabudu Mungu kabla gharika la kuangamiza wasiomcha Mungu halijafika. Mungu awabariki sana wote kwa kuwa live. Onyo hili nalitoa kwa ajili ya watu wote, kila mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Ombea Mungu watu wapate akili, upumbavu uondoke kwenye akili zao, ujinga uondoke, waweze kuwa makini kwa viongozi, maana wamepandikizwa viongozi wa ile dini ya siri ya kishetani ndani ya siasa, sio Tanzania, mataifa yote ya Afrika, ndani ya imani za kidini, tena sio Ukristo tu, dini zote. Wakiona tu kuna Uislamu fulani una msimamo hivi, wenyewe pia wanakula ya kwao. Sasa wanatushambulia na sisi tunahubiri mitandaoni kama mnavyoona. Nimeshasema kwamba wamenifungia, hakuna kuboost clip zangu, wamezuia kisa clip ya tarehe 4. Wameripoti kwamba ile ya tarehe 4 imeviolate, eti imevuruga haki za wengine. Leo niko live hapa, nimeanza kuzungumzia siri nyingine za hao watu, wakanikatia live yangu. Ole wenu, Mungu atawashughulikia, hamtakuwa salama, hamtakuwa salama. Mungu abariki sana wewe uliokuwa live kutoka sehemu yoyote ile duniani, iwe ni Tanzania, Afrika ama bara la Ulaya na mabara ya Asia ama Amerika ama Australia, maana kote huko unapata simu. Mungu abariki sana, awatie nguvu. Ni mtumishi wako Nabii wa Ishara Tanzania, amekuletea ishara za kujua kuna mambo yanaendelea katika dunia. Barikiwa sana, endelea kuniombea, endelea kujiombea, nami nakuombea. Mungu akuimarishe. Amen.